Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maudhui yetu katika darsa zilizopita ilikuwa ni kuhusu alhilmu, yani upole, na tukaona kwamba sifa njema na tabia njema kwa mujibu wa Uislamu zinategemeana. Kwa hivyo ili mtu awe ni mpole anahitajia vile vile sifa nyingine ambazo zitachangia kumfanya awe mpole. Lakini vile vile upole una tija, una matokeo vile vile ambayo ni mazuri, nayo husababisha sifa nyingine nzuri. Tukaona kwamba upole ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ni sifa ya manabii wa Mwenyezi Mungu kama ilivyotajwa katika Qur'an, Nabii Ibrahim, Nabii Ismail na wengine wote. Lakini hatimaye tukaona vile vile kwamba wataalamu wanasema upole kinyume chake ni ghadhabu. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ili uwe mpole ni lazima ufahamu mbinu na njia za kuweza kukuzuia kukasirika, kupatwa na ghadhabu. Na tukaona kwamba sasa ghadhabu au hasira kwa wataalamu wa kisaikolojia ni energy, ni taka ambayo inatoka kwa binadamu, ina nguvu. Na energy hiyo au tuseme nguvu hiyo huifanya akili yake katika ile sehemu inayofahamika kwamba ni conscious mind, akili tambuzi, kuwa iende likizo kwa muda, na ile subconscious mind yake ndo ifanye kazi. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu anapopatwa na hasira anatoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu, na anapotokwa katika hali hiyo, anapotokwa na hali hiyo, maana yake ni kwamba hufanya mambo ambayo si ya kibinadamu. Lakini hasira na ghadhabu zinapotulia, ndipo binadamu yule hurejesha ile akili yake na akatambua alikosea wapi. Na tukaona hadithi nyingi mbalimbali, ikiwemo hadithi ya Imamu Ali inayosema kwamba ghadhab ni moja katika askari za sheitani, bali ni askari hatari sana katika askari wa sheitani, na kwamba ni chanzo cha maasiya.
Lakini vile vile tukazungumza kwamba wataalamu wanajaribu hasa wa Kiislamu kuigawa ghadhabu katika makundi mbalimbali, na hapa ndipo tulipokomea katika suali ambalo liliulizwa. Mtume anasema na Imam Sadiq anasema, man lam yamliku ghadabahu lam yamlik aqlahu, yoyote yule ambaye hatoweza kumiliki ghadhabu zake, hasira zake, hatokuwa ameweza kumiliki akili yake, kwa sababu katika hali ya ghadhabu akili ya binadamu haiwi timamu. Kwa lugha ya kisaikolojia anatumia subconscious mind zaidi kuliko conscious mind. Sasa mazungumzo yetu ya leo kwanza yataanza katika kuzungumzia aina za ghadhabu. Binadamu kimaumbile anakasirika, mitume wa Mwenyezi Mungu anakasirika, aya za Qur'ani zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu pia anakasirika, na ndio Mungu akasema katika surati al-Fatiha tunapoisoma, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Kwa hivyo kuna wale ambao ni almaghdubi alaihim, waliokasirikiwa. Nani aliowakasirikia? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaan, sifa za Mungu japokuwa baadhi binadamu anaweza kuwa nazo, lakini hazifanani na binadamu, kwa maana ya kwamba na Mungu naye ana umbo, kuna hali fulani ambayo anatumia subconscious mind na mfano wake, hapana. Kwa hivyo tumezungumza katika darsa za aqaid tukisema Mwenyezi Mungu ni almutakallimu, mwenye kunena, mwenye kuzungumza. Hazungumzi kwa kinywa wala kwa ulimi, ni msikivu, hasikii kwa masikio, ni muoni, haoni kwa macho. Na pia tunaposema Mwenyezi Mungu hughadhibika, maana yake ni kwamba si kwa namna ile ya kibinadamu ambaye binadamu ana maumbile na maumbile na viungo vyake vinahusika katika ghadhabu. Sasa maulama wa kisheria wa Kiislamu hata walipokuja katika baadhi ya hukmi kama vile masala ya talak, kwamba binadamu anapomwacha mkewe akampatia talaka katika hali ya ghadhabu na hasira, vile vile hili lina nadhar, linatazamwa katika sheria. Kwa nini linatazamwa? Kwa nini lina walakin? Kwa nini ile talaka iwe na walakin? Ni kwa sababu katika hali ya hasira binadamu hawi katika hali yake ya kawaida. Hilo limezingatiwa vile vile katika sheria ya Kiislamu, kwamba ulikuwa katika hali gani unapompa talaka mkeo. Sasa kuna kukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kukasirika kwa kawaida ambako hakumuhusu Mwenyezi Mungu. Tutoe mfano wa masimulizi yanayosimuliwa kuhusu al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Imamu Ali alipokuwa akipambana akibariziana na Amru ibn Abdi Wadd al-Amiri aliyekuwa shujaa maarufu baina ya Waarabu katika vita vya Khandaq, na yeye na baadhi ya wenzake kama wawili hivi ndio waliofanikiwa kuvuka lile handaki na kisha kuwaambia Waislamu, ikiwa nyie mmeahidiwa pepo pindi mnapokufa, basi na aje yeyote kubariziana na mimi ili nimuwahishe peponi. Imam Ali akiwa na miaka 20 na ni kijana mdogo, na Amru ni shujaa lakini ni mtu mzima na anafahamika, yakajiri yale yaliyojiri ambayo sote tunafahamu, na vumbi likatibuka kiasi kwamba upande wa mushirikina na upande wa Waislamu Wakawa hawamuoni Ali wala Amru, bali wanasikia tu sauti za panga. Hatimaye Imamu Ali akafanikiwa kumpiga bwana yule na kuweza kukaa katika kifua chake akitaka kumtenganisha mwili na kichwa. Lakini Amru alipoona vile alimtemea mate usoni. Kisha Imam Ali akanyanyuka, akaondoka, akamwacha pale chini, akazunguka mara kadhaa, kisha akarudi tena, ndio akakaa na kumuua. Sasa alipoulizwa kwamba kwa nini hukummaliza pindi ulipokaa mara ya kwanza juu ya kifua chake, akasema kwamba mimi nikimpiga bwana yule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini aliponitemea mate nilipatwa na ghadhabu, nikaona kwamba lau kama nitachukua hatua yoyote katika hali ile, basi nitakuwa nimelifanya kwa ajili yangu na wala si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka kurejesha ile ikhlasi ili nitakapofanya tendo lile iwe nimemuua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hiki kinatuonesha kwamba ghadhabu inaweza ikawa kwa ajili yako binafsi umekerwa, au ikawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokasirika kwa nini mwanao hajaswali, unakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapokasirika kwa nini binti yako au mkeo hajavaa hijabu, unakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mke anapokasirika kwa nini mumewe ni mlevi, kwa nini haswali, ghadhabu ile inakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na baraka zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ina thawabu ndani yake. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo panapimwa baina ya ghadhab kwa ajili ya maslahi binafsi au mambo yako binafsi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume katufunza na Ahlul Bait wametufunza kwamba tunapopendana tupendane kwa ajili ya Mungu, na tunapochukiana tuchukiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba siku ya Kiyama hakuna urafiki utakaobaki ila ule urafiki uliojengwa kwa ajili ya Mungu. Al-akhillau ba'dhuhum yawma idhin li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki siku hiyo ya Kiyama baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui ila wale wacha Mungu, kwa sababu urafiki wao ulijengeka katika kusindikizana kwenda katika ibada, katika kukesha misikitini, katika kuhimizana muda wa kuswali, katika kufanya mema, kwa sababu walikuwa na urafiki ambao umeambatana na iman, umeambatana na dini. Sasa huu ni mukhtasari tu wa hasira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ghadhabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipomkasirikia ndugu yake Harun, akamkokota ndevu zake au nywele zake, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipojieleza ndugu yake Musa alimuelewa kwamba mimi nimefanya jitihada zangu zote, lakini mabwana hawa istadhaafuni, walininyongesha na walikaribia kuwa wataniua. Vile vile baadhi ya wataalamu wamesema kwamba unaweza kughadhibika sio moja kwa moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa tabia mbaya uliyoifanya katika ghadhabu zako ikakufanya ufikirie kubadilika. Yani yale majuto, annadamu tauba, yale majuto baada ya ghadhabu yanapokuwa ni chanzo cha kukufanya ubadilike kitabia, ni matumizi mazuri ya ghadhabu. Mtu kakasirika akafanya jambo ambalo halifai, kisha baadaye alipokaa akafikiria, likamkuna lile, Maana yake ni kwamba ile ghadhab imempa darsa ya kwamba mara nyingine asirudie kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo kuna kuweza kuitumia ghadhabu vizuri pale ambapo inapokupeleka pasipo, kisha ukakaa ukatathmini ili uweze kujizuia kufanya ghadhabu sampuli ile, kwa sababu hasira ni hasara kama wanavyosema Waswahili. Sasa namna gani binadamu anaweza kuwa na huruma na upole? Hadithi ya Mtume na vile vile maneno ya Imamu Ali ambayo yanakaribiana, wanasema kwamba kwa hakika elimu hupatikanwa kwa kusoma, kwa kujifunza, na upole hupatikanwa kwa kujifunza vile vile, kwa maana ya kwamba kujitahidi kuwa mpole. Innamal ilmu bitaallumi walhilm bitahallumi. Kwa hivyo mtu anajifunza vipi awe mpole? Kama tulivyosema, kwa kuwa na subra na uvumilivu pale ambapo anapatwa na jambo la ghadhabu. Tiba na matokeo ya ghadhabu. Tiba kwa maana namna gani anaweza kujitibu ili asiwe na ghadhabu. Wataalamu wa kisaikolojia wana maelezo yao, na sisi Waislamu kupitia Mtume na Ahlul Bait tuna mafunzo yetu kwamba ni nini ambacho kinaweza kutumika kama dawa ya kumtibu mtu akiwa katika ghadhabu. Tunasema ilajul ghadhab. Kabla hatujazizungumza tiba na dawa za ghadhabu, ni vizuri kwanza yule anayekasirika na kupatwa na ghadhabu afahamu kwanza ni mambo gani na ni vitu gani ambavyo aghalabu humtia ghadhabu, yani vile vitu ambavyo aghalabu ye hastahamili: maneno, vitendo na mambo yote ambayo kawaida yeye hawezi kustahamili. Lazima kwanza avifahamu, ajue mimi bwana, mtu akinisemeza kwa sauti ya juu sivumilii, mimi mtu akinikemea sivumilii, mimi mtu akiniambia maneno kadhaa sivumilii, mtu akinifanyia kadhaa sivumilii, akinipita bila kunisalimia sivumilii. Yani awe anafahamu yale mambo au vile vitu ambavyo vinamtia ghadhabu mara kwa mara. Kila mmoja anayajua hayo kwamba ni mambo gani ambayo kawaida ya kimsibu anaripuka. Uyaorodheshe, si lazima kuyaandika, lakini angalau katika akili yako kwamba haya ndio aghalabu hunitibua mimi. Hii ni hatua ya awali kabisa. Sasa tuanze na wenzetu wataalamu wa kisaikolojia. Sasa hivi duniani kuna kile kinachoitwa ghurfatul ghadabi, chumba cha hasira, kwa maana ya kwamba wana namna fulani ya kutaka kumtibu mtu mwenye ghadhabu, kimetengenezwa chumba maalum. Mara nyingine ni vichekesho, lakini ni vitu vinajiri katika kile chumba. Unapokuja wewe mgonjwa kutibiwa, ambaye unakasirika mara kwa mara na huwezi kustahamili, unaingizwa pale, unapewa maelekezo. Pale kuna vitu mbalimbali, kuna TV, Allahumma pengine TV ni mbovu sijui, lakini kuna TV, kuna vitu kadhaa vimewekwa, na unapewa nyundo ya kuvipiga na kupasua pasua kwa hasira. Kwa hivyo utamuona mtu anafanya jitihadi ya kupiga na kuvunja vunja vilivyomo ndani ya chumba, wakiamini kwamba baada ya kumaliza kazi ile atakuwa tayari ile negative energy, ile nguvu ambayo ni hasi inayotokana na hasira itakuwa imeishia pale. Kisha akitoka sasa pale anaulizwa, unajisikiaje sasa hivi? Umeshusha mzigo? Umetua hasira zako? Hili lina mjadala sana, Kwa sababu wanaolipinga wanasema kwamba mtu utakapopatwa na hasira mpaka ufikirie kwenda kwenye chumba cha namna ile, ushaharibu kwanza. Na anayefikiria kwenda kutibiwa kule, madhali ameweza kuondoka nyumbani na kufika kule, huyu anaweza kumiliki ghadhabu zake, kwa sababu kawaida ghadhabu zinamtoa mtu katika kuweza kumiliki akili yake. Sasa iwaje huyu pengine amepanda gari akaendesha akafika mpaka kule? Lakini ni jambo linalofanyika na watu wanatibiwa namna hiyo. Ulimwengu tuliokuwa nao leo hii, kuna watu wanaotibiwa kwa kupelekwa katika holi, ikawa matibabu ni kucheka tu, wakacheka aina fulani, kisha wakaonyeshwa aina ya pili ya kucheka, mpaka somo linakwisha, walikuwa wakicheka tu, kisha wanaambiwa kicheko ni tiba. Inakuwa ni kozi ya muda fulani, baada ya muda fulani, ili mtu awe happy, awe na faraja. Kwa hivyo anafundishwa mpaka wanazungumza aina za vicheko. Hapa ndipo ulimwengu ulipofikia. Sasa hili wanasaikolojia wanasema kwamba ni moja katika njia za tiba, kwamba mtu akiwa na hasira, zile hasira zake azimalizie kwenye vitu, avunje hichi, apige hichi, apige kile, kisha akishamaliza kuvivunja zile hasira zake zitakuwa yani ile taka, ile energy itakuwa imeshapotea ambayo ni negative. Baada ya pale anaweza kutulia, bongo lake likawa sawa sawa. Ni kweli kuna watu wakipatwa na ghadhabu, aliyemkosea ni mkewe, aliyemkosea ni mumewe, lakini atavunja TV, atavunja meza, vitu ambavyo havihusiki. Kisha akija kukaa tena akitizama, hana meza, hana TV, anakwenda dukani kutafuta nyingine, baada ya akili kurejea. Kwa hiyo hii ni njia moja iliyosemwa. Njia ya pili ambayo inakubalika kiasi kikubwa ni lile tulowahi kusema atanafusul amiq, deep breathing, kule kupumua ikawa mtu atavuta pumzi zake akazibana, yani anavuta pumzi mpaka anafikia mahala hawezi tena, kisha anazuia pumzi zake, kisha anashusha, anatoa taratibu, anavuta tena kwa nguvu, kisha ana. Hii ni tiba si kwa ajili ya ghadhabu tu, bali kwa maradhi mengi sana, na inaelezwa kitaalamu, kwa sababu mbali na yale tuliyoyazungumza ya kwamba ile subconscious mind ndio inafanya kazi zaidi katika ghadhabu, lakini tuliwahi kusema hapa kwamba ukubwa wa ubongo wa binadamu ni 2% tu ya mwili wake wote, lakini ubongo huu unatumia 20% ya oksijeni, ile hewa safi. Mtu anapopatwa na ghadhabu, kiwango cha matumizi ya hewa ya oksijeni kwenye ubongo kinashuka, yani anafinya kile kiwango cha moyo na cha ubongo kupata 20% ya hewa ya oksijeni. Kwa hivyo anakuwa katika hali si ya kawaida. Lakini anapofanya hii tunaosema hili zoezi la kuvuta pumzi, akaikusanya akaijaza katika kifua mpaka akashindwa tena kuivuta, kisha akatulia bila kupumua chochote, kisha akaitoa taratibu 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 mpaka akapumua kawaida, kisha akavuta tena mara kadhaa, huwa anasaidia ubongo kupata hewa nyingi ya oxygen. Kwa hivyo inamfanya arelax. Hali hii inamsaidia mtu akipatwa na hasira wakati wowote ule, anaweza kurejea katika hali ya kawaida. Haya ni mambo ambayo wanashauri wa madaktari wengi sana, hasa kwa mtu yoyote mwenye stress, mwenye depression, anaweza kufanya zoezi hili. Hili linamsaidia kurelax na baada ya muda anaweza kutulia. Kuna wale ambao hawezi kusimama mbele ya watu akazungumza. Kuna wale ambao hawezi kubisha hodi katika ofisi ya mkuu akazungumza naye vizuri bila kuingiwa na hofu. Anashauriwa kwamba zoezi hili kwanza. Akishalifanya mara kadhaa, huwa anaweza sasa akapata ile confidence na akazungumza bila kuwa na wasiwasi.
Lakini linahitajia mazoezi, ni kama vidonge 2 mara 3, 2 mara 2, unafanya asubuhi, mchana na jioni, unahakikisha kwamba ni zoezi la kuendelea. Linasaidia afya yako, si katika swala tu la ghadhabu. Haya ni maelezo ya wataalamu na yana mifano yake mingi. Kwa leo sisi tuna simu zetu za leo, nenda tu ka Google uangalie masala ya deep breathing, utaona zoezi lile linafanyika vipi, na kuna aina nyingi za kufanya hivyo. Namna ya tatu na kuendelea sasa ni za Kiislamu. Kwanza, al-isti'adha. Unapopatwa na hali kama ile, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya ni maneno ya kusemwa katika ghadhabu, kwa sababu tumesema kwamba ghadhabu ni askari katika maaskari wakubwa wa nani? Wa shaitani. Kwa hivyo unapopatwa na ghadhabu, cha kwanza ni sema hata taratibu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maana yake mzuie shaitani, kwa sababu ndio fursa ambayo shaitani anapata mwanya wa kupenya. Akishapenya sasa anakumiliki, unafanya lolote la ovyo. Kwa hivyo ni al-isti'adha. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgh fasta'idh billahi innahu huwa samiu al-alim. Shaitani akikukumba, cha kwanza ni kufanya isti'adha. Kwa hivyo katika mbinu za Kiislamu ya kwanza ni a'udhu billahi minash shaitani arrajim, ikariri ile ikusaidie kumfukuza shaitani uweze kumiliki ghadhabu zako. Hilo ni moja ambalo limo katika Qur'ani katika aya zaidi ya moja. La pili ambalo limo katika hadithi ya Mtume ambayo ni maarufu, Mtume anasema kwamba sheitani ameumbwa ambaye ni jini kutokana na moto. Kwa hivyo unapopatwa na ghadhabu, dawa ya kuzima moto ni maji. Kwa hivyo Mtume akasema kwamba mmoja wenu anapopatwa na ghadhabu basi na achukue udhu. Kwa hivyo kama kunawezekana ikawa uko karibu na eneo ambalo unaweza kuchukua udhu, nenda kachukue udhu. Haya ni katika maelekezo ya Mtume kwamba kuchukua udhu kutatuliza ile ghadhabu yako. Hilo ni moja vile vile. Jengine, Mtume vile vile kasema katika riwaya kwamba ikiwa utakuwa umepatwa na ghadhabu ili hali umesimama, Mtume akasema kaa. Na lau kama utakuwa umekaa, basi lala upande wa kulia au wa kushoto. Kwa lugha nyingine, yani badilisha ile position yako. Ulikuwa umesimama, kaa chini. Ulikuwa umekaa, lala kulia au kushoto. Hizi ni katika mbinu alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini la mwisho katika mafunzo ya Mtume unapopatwa na ghadhabu, la tano, Mtume anasema idha ghadiba ahadukum falyaskut, yoyote katika nyie akipatwa na ghadhabu basi anyamaze, yani ajizuie kusema kadri itakavyokuwa, azuie kutamka neno, kwa sababu akitamka anaweza kuharibu. Na hii ni mbinu muhimu sana, kwamba ukipatwa na ghadhabu jitahidi kwamba usitamke kitu kwa wakati ule. Kila ambapo unasukumwa kujibu, nyamaza. Kule kunyamaza ni dawa, itakusaidia kutuliza zile ghadhabu mpaka akili itarejea sawa sawa. Kwa sababu athari za ghadhabu tumeziona katika mwili wa binadamu na tukatoa takwimu za research zilizofanyika. Lakini athari za ghadhabu katika jamii, mara nyingi mapambano yanayotokea, mara nyingi talaka zinazotokea, nyumba zikavunjika, mara nyingi ajali zinazotokea, yote haya ni matokeo ya ghadhabu. Imagine kwamba aliyekasirika ni mwalimu, vipi itakuwa hali ya mwanafunzi? Aliyekasirika ni mume, hali ya mke inakuwaje?
Aliyekasirika ni mke, hali ya mume itakuwaje? Aliyekasirika ni dereva, hali ya abiria itakuwaje? Aliyekasirika ni rais wa nchi, hali ya wananchi itakuwaje? Kwa hivyo utaona athari zinapatikana vipi katika jamii, kwamba athari za ghadhab haziishii kwa yule aliyekasirika tu, lakini zinakwenda katika jamii na kuleta madhara. Nakumbuka mmoja katika visa vya kweli vya mmoja katika wakina mama wa Kiislamu ambaye alikuwa na hasira na ghadhabu na mumewe. Basi alichokifanya ni kumpikia chakula na kumtwanga-twanga jongoo yule mkubwa yule na kumtia katika mboga vile vile. Akamwekea mezani mumewe chakula na mboga ambayo ametwanga-twanga jongoo akamtilia. Imagine hali kama hii. Sasa athari ni nyingi, kuna ajali nyingi zinazotokea kwa sababu ya ghadhabu. Kuna talaka nyingi zinatokea kwa sababu ya ghadhabu. Kuna vita nchi na nchi zikapiganishwa kwa sababu tu kiongozi amekasirika. Na kuna mengi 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 mengine ambayo hutokea kwa sababu ya ghadhabu. Kwa hivyo tujifunze kupitia kwa Bwana Mtume hizi mbinu ambazo amezitaja za kujizuia na kupatwa na ghadhabu ili kuepukana na yale matokeo mabaya ambayo yanaweza kumtokea mtu sawa sawa yeye mtu binafsi au kuathiri jamii inayomzunguka kutokana na ghadhabu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Salli ala